Nchi yetu tuna mapori ambayo tumehifadhi kisheria na yana mipaka yake rasmi kwa mujibu wa ramani zilizochorwa zinazolindwa na sheria hizo. Mapori haya yako katika kila eneo na ni budi kila Mtanzania kushiriki kuyahifadhi. Sasa kumetokea uvamizi ambao unafanywa na walio jirani kwenye maeneo hayo, lakini mbili, maeneo hayo yamekuwa na migogoro mingi kati ya mapori yetu na vijiji, kati ya mapori na wananchi ambao wanapeleka kufanya shughuli za kijamii huko ndani ambako pia haturuhusu kufanya shughuli za kijamii. Sasa kutokana na migogoro hii ya muda mrefu, nilitoa agizo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kufanya mapitio ya mipaka hiyo na kuweka alama kwenye mipaka ya mapori yote. Lakini tumekuja kugundua kwamba pia kwenye mapori hayo viko vijiji vimesajiliwa na ni serikali tumesajili, na kulianza migogoro pale ambako wale wataalamu wanapita kuweka mipaka ile ili kutambua mipaka. Tulichowasihi wananchi walio kwenye vijiji vilivyosajiliwa hata kama viko kule ndani kwenye misitu ile kwamba wawaache wataalamu wafanye mapitio na waweke alama hizo zinazobainisha mipaka hiyo kwa mujibu wa ramani. Baada ya hapo tutakuja kuona ni kijiji gani kiko ndani na je, pale palipo kijiji malengo yetu ya uhifadhi yamefikiwa na bado ni mahitaji sahihi, ili baadaye tuje tufanye maamuzi ya au kupunguza maeneo ambayo tunaona kwa sasa kwa uhifadhi huo hauna tija kwenye maeneo hayo ili kuondoa migogoro. Kazi hiyo inaendelea na nimewaagiza kufikia mwezi wa 12 tarehe 30 wao wamekamilisha mapori ambayo bado. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuona ni vijiji vingapi vilisajiliwa na serikali viko kwenye hifadhi hiyo, na kama vijiji hivyo bado viko kwenye maeneo yana tija kwa malengo ya uhifadhi au hayana tija kwa malengo ya uhifadhi, tufanye maamuzi mengineyo. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wananchi wote ambao wako kwenye hifadhi ambazo zimetambuliwa baada ya kuwa wanaweka alama hizi, wawaache wataalamu wetu waweke zile beacon, wamalize zoezi hilo. Hata kama kijiji hicho kimejikuta kiko ndani ya beacon hizo, waache watulie, wafanye kazi zao. Baada ya kazi hiyo, tutakuja kufanya mapitio vijiji hivyo, ili sasa tufanye maamuzi, na tutafanya maamuzi kwa maslahi ya nchi.